Hali gani ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa YouTube channel ya Amisi Hassani Tygo. Langu jina ni Amisi Hassani bin Tigo alubuchwa na yakandalo msumar kutonshwa. Karibu sana, kama ndio mara yako ya kwanza kabisa, tafadhali subscribe, share, like na comment. Na kama ndio mara yako ya pili, ya tatu, ya nne na kuendelea, niseme asante kwako ambao umeshaichagua Amisi Hassani TV kuwa TV yako namba moja kwa ajili ya uchambuzi wa kijamii, uchambuzi wa michezo na uchambuzi wa kisiasa. Hapa ndo mahali pake. Niseme karibu sana. E bwana, leo naenda kufanya uchambuzi wa game kubwa ya kihistoria. Hii ni dabi, achana na dabi ya Kariakoo, achana na El Clasico. Hii ni dabi, watu ambao wametoka katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu wanaelewa na maanisha nini. Hii ni game ambayo ilikutanisha kwenye robo finali timu ya D1 Umoja na Bilombe FC pale katika kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu. Game hiyo ilichezwa jana pale katika uwanja wa zone ya 11 kupitia ligi ya Kasako TV. Naenda kufanya uchambuzi huu, lakini kama hujaangalia hii game, ningekuomba tafadhali uende uiangalie kupitia Kasako TV. Uende uiangalie kupitia Kasako TV.
Yes, ya 14 Bunagana uwanja na tayari hayawi
Kabla ya kuja kucomment kwenye hii page yangu, tafadhali uende uangalie game, ni ya dakika 54. Kisha uje hapa ucomment. Nimeisha iangalia hii game kuanzia mwanzo mpaka mwisho. So na wewe tafadhali nenda uikaangalie ili uje ucomment sasa. Hapa ndo kwenye kunafanyika uchambuzi wa kijamii, uchambuzi wa kimichezo.
Yawi sasa takriban miaka miwili endelea moja kwa moja kuchukua nafasi kubwa hapa Bunagana hii leo. Kasako TV raundi ya robo fainali ambayo ni ya kutisha
Kwanza niende nitoe shout out kwa Kasako TV. Kiukweli mmeleta mapinduzi kimichezo katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Saluti sana mkurugenzi, watangazaji, bodi ya Kasako TV, shout out. Hongereni sana kwa kazi ambayo mnaifanya, mnatuwakilisha vyema kabisa katika kambi ya wakimbizi Nyarugusu. Pia nimpe shout out pia saluti huyu mtangazaji.
ambayo si ya mtu kuelezewa kipi ambacho kimetendeka hapa uwanja wa Bunagana. Mimi ni Lopa Pe Bashilongo, Captain El Milagroso, nipo
Huyu mtangazaji kikweli binafsi najivunia kwa sababu sisi wote ni wakimbizi, na ukiona ndugu yako anafanya vizuri tafadhali msifie. Msifie, anafanya vizuri sana. Shout out kwake Lopapi, saluti sana.
na Omina, karibu sana kwa ajili ya kusikiliza vikosi ambavyo vimepata fursa ya kuanza hii leo upande wa timu ya Jashe.
Kabla ya kuendelea, uende Google uandike sheria 17 za mchezo, usisome zote. Napenda kumaanisha siko na kurupuka kufanya uchambuzi wa michezo. Tunafuatilia mambo. Mimi ni mwanamichezo kabisa. Mimi niko popote pale, popote kambi. Uende usome sheria 17 za kimichezo alafu urudi hapa ku comment. Angalia hii game, uende kwenye sheria 17 za kimichezo alafu urudi hapa ku comment. Kwanza kabisa game ilianza, ilivyoanza kulitolewa kadi tatu za njano. Kadi ya kwanza na ya pili zilitolewa kwa golikipa wa FC Bilombe na mchezaji wa FC Bilombe. Walikeuka utaratibu ambao uliwekwa na bodi ya shirikisho la mpira wa miguu pale kambini Nyarugusu. Haitakiwi mchezaji yoyote kukuwa na viashiria vya madawa. Nikimaanisha madawa sio madawa ya kulevya, na maanisha madawa ya kienyeji, unga, mambo ya kishirikina. Ukionekana unafanya hizo dalili zozote zile, mmiliki wa mchezo ambaye ni referee atachukua hatua za kisheria na za kinidhamu. Hivyo golikipa wa FC Bilombe alipigwa kadi ya njano na mchezaji namba 14 kama sijakosea. Walipigwa kadi za njano. Kazi za njano hizo zimeshatolewa katika hicho kipindi cha kwanza kabla hata hawajaanza game. Baada ya hapo Timu ya D1 Umoja ilichelewa kuingia uwanjani. Hiyo inatafsiri kwamba ni utovu wa nidhamu. Hivyo kwa niaba ya timu ya D1 Umoja, Captain Dedi Ashinda alipigwa kadi ya njano kwa kuchelewesha kuingiza timu uwanjani. Hizo ndo kadi tatu ambazo zilipewa kabla hata mpira kuanza. Okay, mpira ulianza.
Bilombe ni pamoja na golikipa ambaye mara nyingi sana sahau Petro Tenji Tumba.
Mpira ulianza vizuri sana. Kiukweli ukiangalia hii game vizuri kuanzia ilivyoanza mpaka ilivyoishia, D1 Bilombe ilimiliki mpira takriban dakika 32, inamiliki mpira takriban dakika 32. Bilombe ilikuwa bado haijatulia. Possession ilikuwa higher like 60 to 40. D1 ilizidi mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 32. Katika hizo dakika 32 mpaka gisi goli ya kwanza ilivyokwenda kutokea ya D1. Angalia Morrison alipiga shuti ambao kitaalamu wanasema off target, zilikuwa tatu, ambapo on target ambayo ilikuja kuleta matokeo ya goli ya Dedi hiyo ni ya 4. Kulikuwa zingine jaribio za off target 2, ambapo kiujumla zinakuwa mipira ngapi? Mipira 7, ambapo ya kwanza ilileta matokeo na zingine 5 hazijaleta matokeo. Ndio kitaalamu wanasema off target. On target ni moja. Bilombe ilifanya majaribio mawili tu, on target na off target. Ya on target ndo alibahatisha hiyo goli, off target ikaenda hivyo nje. Sasa baada ya timu ya Bilombe kupata goli yao ya kwanza, sijui ilikuwa dakika ngapi pale, D1 ikapoteza mchezo. Unajua kule kwetu bwana, zile kelele za mashabiki zilianza kelele za mashabiki wa Bilombe zilianza kupagawisha wachezaji wa D1, tukapoteza mchezo. Kwa sababu mimi natoka D1, niko mtangazaji mchambuzi, lakini niko mshabiki wa D1. Hilo linajulikana kwa sababu hata nifiche wanajua. Ukipitia ma TV, ukipitia ma YouTube channel yangu, ukipitia King Villa TV, utaniona kule nikiwa kama mshabiki. So siwezi nikajificha, lakini nasimama kiprofessional leo. D1 ilianza kupoteza mchezo, ilianza kupagawa. Baada ya kelele za mashabiki kupungua, D1 ikarudi tena kwenye form yake, ikaanza tena kumiliki mpira. Bilombe ilikuwa inafanya ikipata mpira, ilikuwa mkibembe tunasema inatawa kwenda ilikuwa na muda mchache inapoteza mpira, muda mchache walikuwa wanamilikiwa. Hii game D1 ilikuwa inamiliki mchezo katika dakika ya kwanza mpaka dakika 32 mpaka na kuendelea baada ya Bilombe kugomboa goli. Tatizo la hii game kuharibika ni referee. Referee alipagawa. Na kwa wataalamu ambao nimeongea nao, wataalamu kabisa ambao wanauelewa mpira, nimewapigia simu wakanipa maelekezo vizuri. Nikaangalia game na wakanielezea, ambao mojawapo ni kocha msaidizi wa timu ya Etoile. Kocha msaidizi wa timu ya Etoile, Medad Lavas Verka. Ndio watu nikapigia baadhi ya watu simu baada ya kuangalia hii game, wakaniambia kilichotokea na nilichojionea hapa. Mpira ulianza vizuri mpaka hizo dakika za 44, mpira uko sawa. Shida ilikujia wapi? Tusiongelee ushabiki, tunaongelea kiprofessional. Shida ilikuja baada ya golikipa kutumia mikono kudaka mpira nje ya box. Alitumia mikono kudaka mpira nje ya box, akaudaka, akarudi nao tena kwenye box yake. Mwamuzi msaidizi alipandisha kibendera juu kwa kuashiria kuna makosa. Referee akamfata msaidizi wake akamwambia golikipa alidaka, alitumia mikono nje ya box, wakati sheria 17 zinasema mchezaji golikipa kisha enda nje ya box tayari anakuwa ni kama mchezaji. Foul yoyote ambayo anaweza kafanya pale itachukuliwa ni kama ni mchezaji. Kisheria golikipa alitakiwa apigwe kadi nyekundu direct. Kadi nyekundu direct kwa sababu alitumia mikono nje ya box. Yaani ile ni tunasema ensi ya kukusudia kama ungekuwa kwa mchezaji. Ndio kwenye game ilianza kuharibika. Wachezaji wa Bilombe walikuwa calm, wachezaji wa Deo walikuwa calm kwa maana walikuwa na utulivu. Ambaye alikuwa anashikilia game kama kawaida alikuwa ni referee. You got my point. Referee kwa sababu yeye ndo final decision, yeye ndo anatoa maamuzi ya mwisho. Alitoa kadi ya njano kwa golikipa, ambapo mkumbuke alipashwa kisheria, alipashwa ampige nyekundu pale pale, akampiga yellow card. Sio kesi. Lakini kumbuka mwanzo nilikuambia kama golikipa alipigwa kadi ya yellow mwanzo wa game. Kwa tafsiri ya mpira, ukishapigwa mbili yellow mbili, tayari unaenda nje ya mchezo, unapigwa nyekundu moja kwa moja pia. Hakufanya hivyo. Alichokuja kusema, na nukuu maneno ya referee, alisema eti nilifuta yellow card ya golikipa. Kisheria makosa yoyote, yellow card au red card, hufutwa ndani ya masaa 72. 72, sio ndani ya mchezo. Masaa 72 kadi ile ambayo imeshatolewa, mchezo ukiendelea, kadi inatolewa mchezo ukiendelea, hiyo kosa huwa inakuja kama kufutwa ndani ya masaa 72. Kuna kosa ya pale pale, okay, anaweza kaifuta na watu wanaona, lakini referee hajaambia mtu yoyote, hajaambia bodi, hajaambia captain eti alifuta. Alifuta kwenye mazingira gani? Unaona hapo? Uongozi wa timu ya D1 ukaambia bodi, mulitengeneze hili kabla ya game kuendelea. Mulitengeneze hili huku timu ya D1 ikiwa ngambo yake timu ya Bilombe hawana shida, timu ya Bilombe hawana shida. Na kwa wale washabiki na wachezaji wa Bilombe wanajua alikuwa anapaswa kupewa red card. Wenyewe Bilombe walikuwa wako tayari kwa huo uamuzi. Timu ya Bilombe na uongozi wake walikuwa wako tayari kwa huo uamuzi. Guess what? Alichokuja kusema referee ambacho kilimuingiza kwenye shutuma za rushwa, eti haya ni makosa ya kibinadamu. Unaona? Haya ni makosa ya kibinadamu. Makosa aliyoyafanya kutokutoa red nyekundu ni makosa ya kibinadamu. Ndo alikuwa anaambia bodi yake pale nje na akaambia na baadhi ya viongozi wa D1 na wa Bilombe. Wachezaji wako na troti wanasubiria mpira uendelee. Sasa baada ya uamuzi kuchelewa kutolewa, referee kwa sababu yeye ndo decision na wa mwisho, akaamuru mpira uishe, na bodi yake pale wakaamuru mpira uishe kwa mdomo. Kikawaida alitakiwa apige vipenga vitatu vya kuashiria game inaisha. Prrr, prrr, prrr. Lakini alitumia mdomo. Kisheria you are unprofessional, hauko professional. Unavamia kazi referee. Try your best again. Go back to class, bro. Go back to class, I'm telling you right now. Ndo game iliisha. Huku Bilombe 1 FC DO 1-1. Game ikaisha. Ikatoa tamko kupitia Facebook. Nikaona kiongozi wa shirikisho la mpira kambini Nyarugusu Afren akasema game itaendelea jeudi.
Ambapo watacheza dakika 45 zilizokuwa zimebaki, huku matokeo ikiwa 1-1. Leo leo tena pia kupitia Facebook nikaona official account ya FC Bilombe ikasema haitotoa timu kesho Ijumaa, jeudi. Sijui shida ni nini, lakini D1 itapeleka timu uwanjani kesho, ipo tayari kucheza. Isipo Bilombe isipojitokeza kesho, isipochomoka kesho, basi D1 itatafutiwa timu nyingine ya kucheza nayo, huku Bilombe itafutwa kwenye ligi, kwa maana haitoendelea tena na ligi. Sijajua Bilombe kwa nini itakataa kufika uwanjani kesho, lakini za chini chini zinasema eti Bilombe inawabana Afreni kwa sheria zao, walishindwa kusimamia sheria na wao waangaliwe. Sasa hawata sio mnafanya makosa alafu mnakia kutuambia tutacheza cheza, tutacheza tena kesho, yani mnajiamulia tu. Ndo ligi za kibembe kibembe au amko professional. Sasa hivi dunia iko wazi. Sisi wote tunaona jinsi gani, michezo inaendelea duniani, sio tena vile vya zamani. Nimependa sana utulivu wa wachezaji wa D1 na utulivu wa wachezaji wa timu ya Bilombe. Kiukweli kuna kuwaga ma argument, kuna kuwaga bule makosa budogo dogo wa kibinadamu, kufokeana, labda kutukanana, lakini guys, mpira ulikuwa uko calm, wachezaji wanatulia, na hivyo ndo tunataka. Tunataka kocha fulani kutoka huku nje akiangalia mchezo aseme hapa kuna mchezaji. Hapana vile vya vurugu vurugu vya madawa madawa. No. That is the game. Mmeonyesha mfano mzuri sana. Mkwe calm. Tunajua hizi timu zinatumia gharama nyingi sana kwenye game moja. Zinatumia hela nyingi sana kwa game moja. Hii ndio maana Bilombe labda tuseme ndo Bilombe haipendi tena kufanya gharama nyingine kwa sababu guys, mechi ya D1 na Bilombe kuna mamilioni ya pesa inaendaga. Alafu ukizingatia kombe ni ya malaki ngapi, mamilioni ngapi. Lakini game moja na gharimu inakuwa inatoa waganga mpaka Kongo mboko. Hivyo ambaye aliharibu mchezo wa jana alikuwa ni refari, na refari ndio akulaumiwa na bodi wake, alishindwa kumiliki mchezo. So kosa ilikuwa ni ya refari. Jina langu ni Amisi Hassani bin Tygo Alo Bochwa na Nyakiondalo MMMC Sumaro Kutonshwa Lala. Napatikana hapa Marekani katika siri ya Des Moines, state ya Iowa. Kama ndio mara yako ya kwanza, nakuomba tafadhali, kwa vipindi ambavyo vitakwenda kutokea, kwa uchambuzi wote wa kijamii, wa kimichezo, wa kisiasa, hapa ndo mahala pake. Watu wengi walimisi sana uchambuzi wa kijamii, walimisi sana uchambuzi wa kimichezo kwa sababu nilikuwa sifanyi kazi ya utangazaji au ya uchambuzi kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu. Sasa hivi nimerudi, na kama nimerudi, mwenye mji, mwenye unju amerudi. Wenye kazi zao tumerudi kazini. Tunakuja kurudisha heshima ya utangazaji hapa Marekani. Tunakuja kushirikiana na vijana ambao sasa hivi wako kwenye media hapa Marekani. Tusaidie jamii yetu, tuburudishe jamii yetu, tutoe taarifa za ukweli kwenye jamii yetu na tustiki kwenye misingi ya utangazaji. Licha hatujasoma, lakini tutajikaza. We're gonna do our best. My name is Amisi Hassani bin Tygo Alo Bocho na Kiondalo MMS Sumbo Kosholala. Peace up, bye. Ciao, see you. Shout out Medad lovers. Shout out Captain. Shout out everybody. Shout out, shout out. Bye.